MwanaFA na AY wanatakiwa kuilipa kampuni ya simu ya Tigo shilingi za Kitanzania bilioni 2.1. Sasa hii ni habari ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi, ambapo wameeleza vizuri sana sababu ambayo imefanya pengine AY na FA wailipe kampuni hii, ambapo wameandika mahakama yatengua hukumu ya kina MwanaFA na AY na Tigo. Sasa nikukumbushe kile ambacho kilitokea miaka ya nyuma kidogo. FA na AY waliishtaki kampuni ya Tigo kwa kutumia nyimbo zao za Usije Mjini pamoja na Dakika Moja bila kuwa na makubaliano. Yaani kampuni ya Tigo ilitumia nyimbo hizi kama miito ya simu. Unafahamu sasa hivi ukiwa unampigia mtu simu ya kawaida unasikia kuna wimbo wa msanii fulani unaimba au vipi? So wimbo ule ukiimba wewe kuna hela ambayo unakatwa hapo, na katika hayo makato ambayo unakatwa kuna gawio la msanii husika mwenye huo wimbo, inatakiwa naye pia apate chochote kitu. So kampuni ya Tigo ilitumia nyimbo hizi za AY na FA bila kuwa na makubaliano na wasanii wenyewe au vipi? Na walifungua hii kesi ambayo walifanikiwa kushinda, na hivyo kampuni ya Tigo iliwalipa AY na MwanaFA shilingi bilioni 2.1, au sio? Sasa sababu ambayo imefanya pengine Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kupitia Jaji Demelo kutengua hukumu hii ni kutokana na kwamba mahakama ambayo iliendesha kesi hii ilikuwa ni mahakama ya wilaya ya Ilala, na kwa kile ambacho gazeti la Mwananchi wamekiandika kutokana na maelezo ya Jaji Demelo wa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ni kwamba mahakama zote za wilaya hazina mamlaka ya kusikiliza kesi za madai ambazo zinazidi shilingi milioni 300, na kesi hii ilikuwa inazidi hela hiyo. Kwa hivyo kimsingi ama kisheria mahakama hii imetoa maamuzi kimakosa, yani haikuwa na haki ya kusikiliza kesi hii ambayo imezidi shilingi milioni 300. So hii ndio sababu ambayo imemfanya jaji kutoka Mahakama Kuu ya Dar es Salaam Demelo kutengua hukumu hii, na hivyo AY na FA wanatakiwa kurudisha hizo fedha halafu waanze tena upya. Yani kama kufungua kesi inabidi wafungue kesi upya na kesi hii isikilizwe na mahakama ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi za madai ambazo zinazidi shilingi milioni 300. Sasa nikusomee kidogo kile ambacho Mwananchi amekiandika kuhusiana na kesi hii ya msingi, ambapo wameandika kwamba katika kesi ya msingi namba 17 mwaka 2012 wasanii hao waliiomba mahakama hiyo itamke kuwa kampuni ya Tigo iliingilia haki zao kwa kutumia kibiashara kazi zao za kimuziki walizozitunga kwa pamoja na kuzisajili katika Chama cha Haki Miliki na Haki Shirikishi Tanzania COSOTA Septemba 24, 2010. Vilevile walikuwa wakiomba malipo ya fidia ya shilingi bilioni 4.3, shilingi milioni 50 zikiwa ni fidia za hasara na jumla ya shilingi bilioni 4.32 zikiwa ni hasara maalum pamoja na riba ya asilimia 20. Tigo katika utetezi wake kupitia katika kitengo cha mkuu wa burudani na miradi Bwana David Zakaria alidai kuwa Tigo ilipelekewa nyimbo hizo na kampuni ya Cellulant Tanzania Limited walioingia nayo mkataba wa kisheria kwa huduma hiyo na kwamba ndiyo ilipaswa kuwalipa wasanii husika. Hakimu Hassan katika uamuzi wake alikubaliana na madai na hoja za wasanii hao kuwa mdaiwa alitumia kazi zao bila ridhaa yao na kwamba alijipatia mapato, huku wasanii hao wakipata hasara kwa kutofanya biashara kwa kazi zao hizo. Hata hivyo, hakimu huyo alishusha kiwango cha fidia walichodai hadi shilingi bilioni 2.1. Yaani ni kwamba FA na AY wao walikuwa wanataka kulipwa bilioni 4.3, lakini hakimu wa mahakama ya wilaya ya Ilala alishusha kiwango mpaka shilingi bilioni 2.1, pesa ambazo tayari walikwisha lipwa na kampuni ya Tigo. Sasa Tigo kutokana na kwamba hawakukubali hukumu hii wakaamua kukata rufaa, na walivyokata rufaa, rufaa yao imeweza kusikilizwa, ambapo sasa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam imeweza kutengua hukumu hiyo, na hivyo AY na FA wanatakiwa kurudisha hizo fedha kwa kampuni ya simu ya Tigo, na kama wataona inafaa basi inabidi tena waifungue hii kesi upya na kesi hii isikilizwe na mahakama ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi za madai ambazo zinazidi shilingi milioni 300. Na nilikuwa naangalia hapa kwenye maelezo ambayo Mwananchi wameandika kutoka kwa wakili wa kampuni ya Tigo, ambapo wameandika kwamba wakili wa kampuni ya Tigo Rosan Mbwambo ameliambia Mwananchi kuwa atawaandikia barua wasanii hao kuwataka warejeshe fedha walizolipwa na mteja wake. Kama hawatafanya hivyo, tutafungua maombi ya utekelezaji ili tupate amri ya mahakama ya kukamata mali zao, alisema wakili Mbwambo, na kuongeza, ikilazimu tutaiomba mahakama pia iamuru wafungwe. So kama AY na MwanaFA Watakaidi amri hii ya kurejesha hizo fedha, basi wakili wa Tigo anasema kwamba wataomba amri ya mahakama ili waweze kuzishikilia mali za wasanii husika ama mali zao, na kama hiyo itashindikana, basi wataiamuru mahakama kwamba AY na FA waweze kufungwa kutokana na kukahidi kama itatokea wamefanya hivyo, au sio? So kwa tafsiri hii ni kwamba hukumu ambayo ilitolewa na mahakama ya wilaya ya Ilala imefutwa, au sio? Na hivyo kesi inaanza moja. Kwa hiyo kama AY na FA wataona wanaweza, basi wanaweza wakaifungua hii kesi upya na kuweza kupata haki zao. Lakini kwenye utetezi wa Tigo, kama ulisikia hapa nilivyokusomea vizuri kwenye maelezo yao, wanasema kwamba wao kama Tigo hawakupaswa kushtakiwa kwa kesi hii kwa sababu wamedai kwamba hizi nyimbo ambazo Tigo walizitumia kutoka kwa FA na AY, wanadai kwamba waliletewa na kampuni ya Cellulant Tanzania Limited. Kwa hivyo wao kama Tigo walishaingia mkataba wa kisheria pamoja na kampuni hii kwa ajili ya kupewa huduma hiyo. So hizi nyimbo zililetwa na hii kampuni ya Cellulant Tanzania, na kwa tafsiri hii ni kwamba waliopaswa kushtakiwa kwa mujibu wa maelezo haya yaliyoandikwa na Mwananchi kwamba ni ya Tigo ni kampuni hii ya Cellulant Tanzania ambayo ndiyo ilipaswa iwalipe FA na AY na sio kampuni ya Tigo. Na kiukweli bilioni 2.1 ni hela nyingi sana. Yaani tunazungumzia milioni 2000 na zaidi. You can imagine, hiyo ni hela nyingi sana. So unaona kwamba hiki ni kitu kizito sana, and of course kwa sababu walishalipwa AY na FA, inabidi watekeleze sasa hii amri ya mahakama ambayo imeweza kutengua hukumu, na hivyo wanapaswa kuzirejesha hizi fedha alafu waanze upya. Yaani kilichotokea hapa ni kwamba sio haki zao zimepotezwa ama zimepotea, hapana, ila namna ambavyo kesi iliendeshwa kimakosa, kwa kuwa mahakama ambayo ilikuwa imeisimamia hii kesi ilikuwa haina uwezo wa kudili na kesi zinazozidi shilingi milioni 300. So hapa kazi inakuwa ni kwao tena, kwa sababu watahitaji kuweka mawakili wawalipe, lakini kuna swala la muda ambao of course unaelewa it's a process. Kama unakumbuka iliwachukua muda vile vile kuweza kuzipata hizo fedha, kwa sababu ni kesi ambayo tumekuwa tukisikia kwa muda mrefu sana, and of course baadaye wakaweza kufanikiwa kushinda. So sasa hivi wanarudi tena nyuma na kuanza mwanzo kuweza kupambania wapate hii haki yao. Let's wait and see, tuone kama wao wenyewe wata share ama watasema chochote kile ambacho tutapaswa kufahamu, basi tutakufahamisha. Lakini for now elewa kwamba kampuni ya simu ya Tigo inapaswa kurejeshewa hizo fedha shilingi bilioni 2.1, ambapo nilikueleza mwanzoni kwamba before hii FA na AY walitaka walipwe shilingi bilioni 4.3, au sio? So Hakimu Hassan kupitia mahakama ya wilaya ya Ilala akashusha hicho kiasi mpaka shilingi bilioni 2.1. Kwa hivyo wanatakiwa kuzirejesha hizo fedha alafu waanze tena upya. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.